E bwana, mambo vipi mtazamaji wa SauTV? Karibu katika kipindi cha mtazamo wa kibiashara kwa siku ya hii leo, bila yako katika masuala yote ya kiuchumi na kijasiriamali. Leo tunaangazia mbinu mbalimbali ambazo mfanyabiashara anaweza kuzitumia kwa ajili ya kuepukana na hasara pale ambapo anafanya biashara yake. Mimi ni Asha Kaoneka na tuungane mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Kwa majina naitwa Elia, najihusisha na uuzaji wa simu pamoja na accessories nyingine. Kwenye issue ya uuzaji wa simu, hasara inatokea pale ambapo umeuza simu, kwa mfano umemuuzia mteja mmoja simu kwa kiasi fulani, then baada ya mteja kuchukua simu ile ikarudi na changamoto inarudi kama inaitwa return kwenye biashara ambayo tunafanya inaitwa return. Kwa hiyo endapo mteja atarudi ili kurudisha ile simu kwamba ina tatizo fulani, ndipo ambapo tunatakiwa tusolve return. Na katika kusolve return kuna mawili, kuna kubadilisha ile bidhaa ambayo mteja amechukua, na ndipo ambapo inaweza ikatokea hasara. Lakini kitu ambacho sisi tunakifanya ili kuepukana na vitu kama hivyo, tunahakikisha ile bidhaa, ile simu ambayo tunatoa kwa mteja inatoka ikiwa haina changamoto yoyote, yaani tunauza bidhaa ambazo ziko kwenye quality nzuri, maanake kwamba mteja akichukua anaondoka, anaenda kufanya matumizi yake bila kuwa na changamoto yoyote. Katika uuzaji wa simu, ili kuepukana na changamoto kama hizi, kwa mfano changamoto kama hii ya return, kitu ambacho mfanyabiashara anatakiwa apambanie sana, anatakiwa apambane auze kitu ambacho kipo kwenye quality, ili mteja basi atakapoenda kutumia hicho kitu kimsaidie yeye, na pia huyu mfanyabiashara atasaidika kupata wateja wengine ili kuendeleza biashara yake.
Kwa majina naitwa Enoch Richard Nasari, ni mjasiriamali mdogo wa masuala ya miamala. Ndio, nakubali hasara zipo, lakini ili kukumbana au kusolve masuala ya hasara au kukabiliana nayo, namba moja ni kuongeza umakini kwenye kazi naifanya, kuhakikisha kila mtu ninaye mhudumia na taarifa zake zote, na yule anayepokea hela, na yule anayetuma na yule anayepokea hela, ili kuongeza umakini, kuepukana na hasara ambazo tunakabiliana nazo. Kama nilivyosema awali kwamba kutokuwa makini kuhusiana na mtu anayepokea hela, anaweza akakutajia namba ambayo sio. Kwa hiyo unatakiwa, mimi kama mimi natakiwa kuwa makini kuhakikisha kwamba ninayemtumia hela na uliza taarifa zake zote nazijua, ili kuepukana na hizo hasara. Mwisho kabisa, mimi nashauri kwamba watu wanaofanya biashara ni vizuri, na nashauri kwamba watu wasiogope hasara, kwa sababu zipo, badala yake ni kukabiliana nazo kwa kuongeza umakini kwenye biashara yoyote ile, sio tu ya.
Kwa majina naitwa Goodluck Lucas, ni mfanyabiashara wa hapa maeneo ya Sauti au kwa jina wanaita Nyamalango. Kuna namna au kuna njia za kuepuka hasara kwenye biashara. Njia ya kwanza, kufanya kazi kwa usahihi. Kufanya kazi kwa usahihi inamaanisha kwamba kazi yoyote unayoipokea au unayoifanya, unaangalia kama kuna errors zozote zinaweza zikajitokeza mbeleni, unaangalia namna ya kuzizuia. Jambo la pili ni swala la kuwa makini. Makini ninaozungumzia ni kwamba kwenye kila jambo ambalo ninalifanya nahakikisha kuna umakini wa juu sana ili kuweza kuzuia hasara ambayo inaweza ikajitokeza mbeleni. Kwa sababu mfano mteja anaweza akakwambia nahitaji uniprintie kitu fulani au research hii. Sasa usipokuwa makini unaweza ukajikuta umeharibu kazi au umeprinti vinginevyo bila na ambapo itaniingizia hasara. Nadhani ndo hayo. Ushauri wangu kwa wafanyabiashara wengine ni kwamba waongeze umakini kwenye kazi zao, pia ni kuwa tayari kuipokea hasara ambayo itajitokeza mbeleni, kwa sababu hamna kazi ambayo inakuwa haina changamoto au hamna kazi ambayo haina hasara.
Naitwa Fulgence Dominic Warioba, ni mhadhiri mwandamizi, idara ya uchumi, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania. Njia za kuepuka hasara za biashara, zipo njia nyingi. Njia mojawapo ni kujitahidi kulipwa mapema. Mfano, mtu anaweza akawa na biashara yake na anawauzia watu labda kwa muda fulani, wanapata malipo kwa muda fulani. Lakini kingine ni kuhakikisha unafuatilia kwa ukaribu mwenendo wa biashara. Nyingine ni control inventories na zile waste, yani kuhakikisha hauna uchafu kwenye biashara. Uchafu inamaanisha nini? Kwamba unaweza ukawa na mrundikano wa bidhaa wakati haziendi kwa haraka. Kwa hiyo bidhaa ambazo hazitoki haraka unahakikisha zinakuwa ni chache, na zile bidhaa zinazotoka haraka ndo zinazokuwa nyingi. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba usiwe na store iliyojaa bidhaa ambazo hazitoki. Kwa unauza nyanya, unauza vitu vinavyoozaoza haraka, hiyo unaweza kukosa wateja wa uhakika, ni rahisi sana kuingia katika hasara. Kwa hiyo unajikita zaidi kwenye uuzaji wa bidhaa ambazo zinaweza zikakaa muda mrefu, zina maisha marefu, zinaweza zikakaa miezi hazijaharibika. Lakini kingine pia, kwa mfano unaweza kuwa unafanya biashara ya nafaka na utunzaji ukawa mbovu. Kama ukirundika nafaka pamoja na kukaa hakuna mzunguko mzuri wa hewa, lazima zitaharibika. Kwa hiyo utaingia hasara kama storage facility yako sio nzuri, miundombinu yako ya utunzaji sio mizuri. Kingine, kama ni bidhaa zinazooza, basi jitahidi uwe na miundombinu mizuri ambayo inafanya bidhaa zile zisioze. Kwa mfano, kuwa na jokofu, majokofu makubwa, labda unauza sausage au unauza maziwa, utahitaji majokofu ya uhakika. Lakini kama huna, labda unauza tu kwa kubahatisha kidogo kidogo ndoo moja, ni rahisi sana kuharibika na utaingia hasara.
Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika kipindi cha mtazamo wa kibiashara kwa siku ya hii leo. Na wewe kama mfanyabiashara, nataka nikuache hivi, hasara inaepukika ila kama ukichukua hatua mapema. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Alex Sierra na timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki, mimi ni Asha Kaoneka. Tukutane tena muda na wakati kama huu siku ya Jumanne.